Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Zipo tayari sheria zetu mpya, sheria za nyuklia, sheria za ni lini haswa Urusi itabidi itumie silaha za nyuklia katika mashambulizi ya aina yoyote ile. Mabadiliko yako tayari. Mabadiliko ya fundisho la nyuklia yako tayari. Sasa zinarasimishwa. Zipo tayari. Viongozi wenye hasira katika nchi za Magharibi wanaendelea na sera yao kali, sera ambayo inaweza kuwa na matokeo mabaya, matokeo mabaya sana kwa kila mtu. Ni wakati sasa Urusi kutangaza msimamo wake thabiti. Tunaona kwamba kiwango cha ushiriki wa mataifa ya Magharibi katika mzozo wa Ukraini kinaongezeka mara kwa mara. Hawana breki. Wanatangaza nia yao ya kuendelea ili kuhakikisha ushindi kwa Ukraini. Urusi lazima ifanye maamuzi na tuwe tayari kuyatekeleza. Si maneno yangu, ni maneno ya Peskov. Anasema, anaitwa Dmitry Peskov. Huyu ni msemaji wa ikulu ya Urusi. Anasema kwamba sheria mpya za Urusi, ni lini hasa Urusi watumie silaha za nyuklia, tayari zimekamilika. Toleo lililosasishwa la fundisho la nyuklia la Urusi limekamilishwa na sasa linapitia taratibu zinazohitajika ili kuwa sheria. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema. Alisema mabadiliko hayo yamefanywa kuwa ya lazima kutokana na kuongezeka kwa ushiriki wa mataifa ya Magharibi. Mataifa yenye nguvu za nyuklia yanashiriki katika mzozo wa Ukraine. Sasisho hilo lililopendekezwa na rais wa Urusi Vladimir Putin ilikuwa ni siku ya Jumatano, ambaye alibainisha kwamba mkakati wa nyuklia unapaswa kuzingatia uchokozi dhidi ya Urusi na serikali yoyote isiyo ya nyuklia, lakini ikiwa inashirikiana au inapata msaada kutoka kwenye serikali yenye nguvu za kinyuklia. Akabainisha kwamba kama vile shambulio la pamoja ambalo linaweza kusababisha mwitikio wa nyuklia, sheria mpya zinaweza kutumika kwa shambulio linalowezekana la Ukraine ndani ya Urusi, shambulio linaloweza kutumia silaha za hali ya juu zinazotolewa na nchi za Magharibi, au katika kesi ya shambulio kubwa la kombora lililozinduliwa na Kiev dhidi ya Urusi au mshirika wake wa karibu Belarus. Peskov alibaini hata hivyo kwamba matumizi ya moja kwa moja ya fundisho hilo na wakati wake itakuwa mamlaka ya jeshi la Urusi. Ni jeshi la Urusi litakaloamua ni lini hasa litumie sheria hizo kufanya mashambulizi ya nyuklia. Urusi imerudia kusema kwamba haitaki vita vya nyuklia, lakini itatumia silaha kama hizo katika kesi ya tishio kwa uhuru wa kitaifa. Mabadiliko ya waraka huo yalikuwa muhimu kwa kuzingatia kuongezeka kwa ushiriki wa Magharibi katika mzozo wa Ukraine. Dmitry Peskov amesema ni sheria mpya za Urusi ziko tayari mezani.